Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninaliinua jina lako, maana hakika wewe ni Mungu mkuu, na kando na wewe hatuna Mungu mwingine, hatuna tegemeo lingine, hatuna mtetezi mwingine Jehova. Baba, ni asante ni kwa ajili ya umbali ambao umetuleta, ni asante ni kwa ajili ya baraka zako, asante ni kwa ajili ya ulinzi, asante ni kwa ajili ya afya njema Mungu wangu. Hakika iwapo haungekuwa upande wetu, adui zetu wangetumeza tukiwa hai, lakini Mungu wangu umesimama pamoja nasi. Na tazama Mungu wangu, tumekusanyika mara tena Baba, ni kwa ajili ya kusema tu ni asante Jehova. Baba, tunakupa sifa ni kwa ajili ya mengi ambayo umetutendea, na hata tunapokaa chini miguuni pako, tunapokaa magotini pako mchana wa siku ya leo Jehova. Baba, tupatie neno la siku ya leo Jehova, tupatie ufunuo unaotoka juu mbinguni Mungu wangu, ni kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya biashara zetu. Zaidi ya yote tupatie kule kusikia kutoka kwako Jehova, tupatie kule kukuelewa wewe Jehova, tupatie kule kukutii wewe, maana hakika unanena na mioyo yetu. Asante hata ni kwa ajili ya Baba Askofu Mungu wangu anakwenda kusimama Jehova, mtumie kama chombo Jehova kwa ajili ya maisha yetu Mungu wangu, zidi kumjaza neno kwa ajili ya maisha yetu Jehova. Asante, maana hakika Mungu wangu umeweka siri ndani ya moyo wake, ni kwa ajili ya maisha yetu Mungu wangu. Na Baba, tutakapotoka mahali hapa tutatoka jinsi tulivyoingia, bali hakika Mungu wangu utakuwa umenena na mioyo yetu, na hakika tutakuwa tumepona. Ni asante na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Makofi, shangwe na vigelegele ninapomkaribisha Baba Askofu.
We can sit down.
Tunaweza kuketi chini.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord again.
Amen.
We can try to fill those chairs in front.
Tunaweza jaribu kujaza viti vya mbele.
Let's move quickly so that we can, let's move so that those ones who have not come
Tusonge mbele ili wale ambao hawajafika waketi nyuma
will sit behind. Or they have already crossed the year.
ama washavuka mwaka.
I wonder how you can miss the last Sunday of the month of the year.
Nashangaa jinsi unaweza kosa kuingia mwezi wa siku ya mwisho wa mwaka na siku ya mwisho ya mwezi.
How can you just sit home when it is the last Sunday of the month and of the year?
Sasa unaweza keti tu nyumbani na ni siku ya mwisho wa mwezi na siku ya mwisho ya mwaka.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
If I can repeat what I said in our last service.
Iwapo naweza rudia kile ambacho nilinena Jumapili ibada ya mwisho.
Praise God.
Amen.
God is real.
Mungu ni wa ukweli
And you know, He has really informed us good things.
na ametujulisha sana kupitia vitu.
When you go back to Bethel,
Unaporudi Betheli
you use the resources that are available.
unatumia rasilimali ambazo zipo,
And those who use the resources that were available,
na wale ambao walitumia rasilimali ambazo zilikuwapo
they succeeded in whichever way it was.
walifaulu kwa njia yoyote ambayo ilikuwa,
And I think it was the biggest way because it was recorded in the Bible.
na nafikiri ilikuwa njia kuu kwa sababu ilinakiliwa kwenye Biblia.
What you have in your hands,
Una nini mkononi mwako?
what you have in your hands is what can save you.
Kile ambacho uko nacho mkononi ndicho kitakachokuokoa.
What you have in your hands is what can do wonders in your life.
Kile ambacho uko nacho mkononi kinaweza kufanya maajabu maishani mwako.
What is with you?
Kile ambacho uko nacho,
Praise God.
amen.
What is with you,
Kile ambacho kiko nawe, hicho ndicho chako.
that is yours. What is with you? You have translated it very well.
Kile ulicho nacho,
No, what is with you?
kile ambacho kiko nawe,
Yes. You have your husband.
uko na mume wako, uko na mke wako, uko na watoto wako, uko na biashara yako,
You have your wife. You have your children. You have your business. You have your employment.
uko na kazi yako.
That's what you have.
Hicho ndicho ulicho nacho.
Praise God.
Amen.
Try to better what you have.
Jaribu kufanya heri ulicho nacho.
Don't think about other things that doesn't exist.
Usiwaze juu ya vitu vingine ambavyo havipo.
Don't think about what is not there.
Usiwaze juu ya kile ambacho hakipo, na hata usifikirie.
And don't even imagine. Better what you have.
Fanya heri ulicho nacho.
Reform what you have.
Tengeneza upya kile ulicho nacho.
Expand what you have.
Panua kile ulicho nacho.
Think well about what you have.
Waza mema juu ya kile ambacho uko nacho.
Plan with what you have.
Panga na kile ulicho nacho.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
This is a year.
Huu ni mwaka,
The year that we are coming on
mwaka ambao tunaoingia ndani
is a year that somebody must think of what he has.
ni mwaka ambao mtu anapaswa kufikiria kile alicho nacho.
Better what you have.
Fanya heri ulicho nacho.
Reform what you have.
Tumia kile ulicho nacho.
Work upon what you have.
Fanya kazi juu ya kile ulicho nacho.
Make sure you change what you have
Hakikisha unabadilisha kile ulicho nacho ili kikapate kukufaa.
so that it can suit you. In fact, in this church today, as we are clearing the year,
Haswa hili kanisa leo tunapovuka mwaka,
let's forget about those people who went away.
wacha tusahau juu ya watu ambao walienda.
Let's not keep on following them and talking about them anymore.
Wacha tusiendelee kuwafuata na kuwanena juu yao.
We have done our anniversary.
Tumefanya anniversary yetu,
We invited them. Some of them did not come.
tukawakaribisha, wengine wao hawakuja.
Let's focus.
Wacha tukusudie.
If you want to move on, you must decide to abandon what abandoned you.
Iwapo unataka kusonga mbele, lazima uamue kuacha kile kilichokuacha.
Don't dwell on what abandoned you.
Usikae sana kwa kile kilichokuacha, utasonga mbele.
You will go ahead. But if you keep on thinking and relying on what abandoned you,
Iwapo utafikiria na kutegemea kile ambacho kilikuacha, kile kilichokuacha, kile kilichokufa, amen, hautasonga, hautafanya chochote.
what left you, what died, praise God, you will never move. You will never do anything. You just thinking, you start thinking and imagining that if you could have been here.
Anza kuanza kufikiria iwapo ungekuwa hapa.
You have something in your hand.
Uko na kitu mkononi mwako, tumia kile uko nacho mkononi kufanya heri maisha yako, kufanya heri hali yako, kufanya heri hali zako.
Use what you have in your hand to better your life, to better your situation, to better your condition. Live with what you have.
Ishi na kile ulicho nacho, kaa na kile ulicho nacho.
Survive on what you have. And that's the life that we're going to face next year.
Na hayo ndio maisha ambayo tutakabiliana nayo mwaka ujao.
Restoration.
Urejesho.
Restore what you have.
Rejesha kile ulicho nacho.
Make sure you look at it with a critical eye
Hakikisha unakiangalia kwa jicho la makini na uwaze juu yake kwa makini sana,
and think about it so critically how you can make it suit your conditions and your situation.
jinsi unavyoweza kukifanya kifanye hali yako kuwa nzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
After coming back,
Kwa sababu baada ya kurudi,
what next?
kitu gani kitafuata?
What next?
Kitu gani kinafuata?
You have come back, yes.
Umerudi ndio, umetoka kwa safari, umefika kwa nyumba yako, kitu gani kitafuata?
You are from a journey. You have reached your house. What next? The house is dirty.
Nyumba ni chafu, vitanda, vyombo ni vichafu.
The beddings are dirty. The utensils are dirty. So you must restore everything that you have found in your house now.
Kwa hivyo lazima urejeshe kile kitu ambacho umekipata nyumbani mwako, lazima ukiweke katika hali yake, na hivyo ndivyo tutafanya.
You must put it into position. And that's what we are going to do. After coming back from Bethel,
Baada ya kurudi Betheli,
there's things that happened to Jacob.
kuna vitu ambavyo vilimtendekea Yakobo.
Hallelujah.
Haleluya.
If I can ask the church,
Iwapo naweza kuliuliza kanisa,
whose son was Jacob?
Yakobo alikuwa mwana wa nani?
Anybody? Yes? Stand up and say with a loud voice.
Simama useme kwa sauti kubwa.
Jacob was Isaac's son.
Yakobo alikuwa mwana wa Isaka.
And Joseph?
Na Yusufu
Joseph was Jacob's son.
alikuwa mwana wa Yakobo.
Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
And Isaac?
Na Isaka
Yes. Abraham's son.
mwana wa Abrahamu.
Praise God.
Amen.
So we talk about Abraham, Isaac, and Jacob. Why not Joseph?
Kwa nini tunanena juu ya Abraham, Isaka na Yakobo? Kwa nini si Yusufu?
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Jacob came
Yakobo alirudi.
We are finishing back to Bethel with what we started with back to Bethel.
Tunamalizia kurudi Betheli na kile ambacho tulianza nacho kurudi Betheli.
We are finishing with what we started with.
Tunamalizia na kile ambacho tulianza.
And now we are doing a very serious revision.
Na sasa tunafanya marudio kumaanisha unaporudi Betheli,
When you are going back to Bethel, we have not talked about the challenges deeply, critically about the challenges that Jacob faced on the way.
hatujanena juu ya changamoto ambazo Yakobo alikutana nazo njiani.
But today I'm going to tell you, how are you going to succeed?
Lakini leo ninaenda kuambia utafaulu vipi.
You have an enemy back where you're going to.
Uko na adui mahali ambapo unaenda.
When you are going, you are coming from the known to unknown.
Wakati unatoka mahali unapajua hadi mahali ambapo haupajui,
You do not know what you will face where you are going.
haujui kile utakabiliana nacho mahali unapoenda.
Because I'm sure when Jacob was coming back, the parents had already died.
Kwa sababu nina uhakika Yakobo aliporudi wazazi wake walikuwa wameshakufa, kwa sababu ilikuwa baada ya miaka mingi.
Because it was after very many years. And he had a family.
Alikuwa na familia.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
His father and mother were no longer there.
Baba yake na mama yake hawakuwapo tena.
The only person that existed was Esau, who was an enemy.
Mtu ambaye alikuwapo ni Esau ambaye alikuwa adui.
How was he supposed to restore peace with Esau?
Alipaswa vipi kurejesha amani na Esau?
How was he supposed to coexist with Esau?
Alipaswa kuishi vipi na Esau?
What about those people in that country?
Na watu je wa hiyo nchi?
How was he supposed to join them and live with them?
Alipaswa kuungana nao vipi na akae nao?
He left a very poor person.
Alitoka akiwa mtu maskini,
He came back with, he says, two teams of people.
akarudi na vikundi viwili vya watu, mafamilia, vikundi.
The families, the groups. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So, as we finish going back to Bethel,
Kwa hivyo tunapomalizia kurudi Betheli leo, utaelewa
today you will understand what happened to Jacob.
kitu gani kilimtendekea Yakobo.
How did he survive after the journey to his uncle's place?
Aliishi vipi baada ya safari ya kwenda kwa mjomba, na alikaa vipi?
And how did he live? When you read the Bible, his wives said, what do we have in our father's family?
Unaposoma Biblia, wake zake walisema, tuna nini katika familia ya baba yetu?
He sold us.
Alituuza.
Praise God.
Amen.
He sold us. And now all that what we have worked for,
Alituuza. Na vyote ambavyo tumefanyia kazi anataka kutunyang'anya.
he wants to snatch it from us. Then why should we be here?
Kwa nini tuwe hapa?
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Whatever we have is our right.
Vyote ambavyo tuko navyo ni haki yetu.
Remember, Jacob left when he had gone to graze for cattle.
Kumbuka Yakobo alitoka akiwa ameenda kuchunga kondoo
And he never took back the animals.
na hakurudisha hao wanyama.
He took all the animals that he had and went away with them.
Alichukua wanyama wote ambao alikuwa nao akaenda nao.
Praise God.
Amen.
So in the other way, if it could have been today, we could say Jacob robbed his uncle.
Kwa hivyo kwa njia nyingine, wape ingekuwa leo, tungesema Yakobo alimnyang'anya mjomba wake.
He agreed with the wives.
Alikubaliana na wake zake
And they decided to go without even asking for permission.
na wakaamua kwenda bila hata kuomba ruhusa.
Let me tell you, those satanic forces that are surrounding you,
Wacha nikwambie, hizo nguvu za kishetani ambazo zinakuzunguka,
those friends that will never want you to develop,
hao marafiki ambao hawangetaka uendelee,
those friends who will never want you to think rightly,
hao marafiki ambao hawangetaka uwaze vizuri,
those friends who will always want to pull you down,
hao marafiki ambao kila wakati wangetaka kukuvuta chini, hawatakuacha hadi utoke bila kutangaza.
they will never leave you until you leave unannounced. Praise God.
Amen.
You can stay with a younger man for very many years,
Unaweza kaa na kijana mdogo kwa miaka mingi
just lying to you.
akikudanganya, nitakuoa, nitakuoa, ngoja tu nitakuoa, na anafanya usherati nawe.
I will marry you. I will marry you. Just wait, I will marry you. And he's committing adultery with you. A lady who is always telling you, I will marry you.
Dada ambaye kila wakati anakuambia nitakuoa, unajua wewe ni mume wangu, akikudanganya na stori zote nzuri,
You are my husband. Blinding you with all good stories. And yet she knows that her parents rejected you long time ago.
na anajua wazazi wake walikukataa kitambo.
He knows that his parents had rejected you long time ago.
Anajua kwamba wazazi wako walimkataa kitambo.
He knows that he's scared of the conditions and the situations.
Anajua kwamba anaogopa hali,
He's not going to marry you.
hata kuoa, anapoteza tu muda wako.
He's just wasting your time. Now you reject the people who wants to marry you because you're waiting for somebody who will never marry you.
Sasa unakataa watu ambao wanataka kukuoa kwa sababu unamngojea mtu Kuoa.
Let him find you when you are pregnant.
Wacha kupata ukiwa na ujauzito.
You know, there was a lady who wanted to marry me,
Kulikuwa na dada ambaye alitaka kunioa na alikuwa msichana ambaye amehitimu, na
and she was a graduate. And I was dilly-dally, thinking about my standard of education,
nilikuwa nafikiria juu ya elimu yangu ya kitabu, nikiwaza juu ya kutokuwa na kazi, lakini yeye alikuwa amekusudiwa.
thinking about my employment. But she was determined to get married. One day I found her pregnant.
Siku moja nilimpata akiwa na ujauzito, nikamuuliza kitu gani kilikutendekea?
Then when I asked her, what happened to you? She told me what happened to you, to me is what made you refuse me.
Akaniambia kile ambacho kilinitendekea ni kile ambacho kilikufanya unikatae.
See, I told you to marry me and you refused.
Nilikwambia unioe ukakataa.
So what happened to me is what made you refuse to marry me.
Kwa hivyo kile kilinitendekea ni kile ambacho kilikufanya ukatae,
Because you were scared of pregnanting me.
kwa sababu ulikuwa unaogopa kunipa ujauzito.
So I've got a man who is not scared of the condition and situation.
Kwa hivyo nimepata mtu ambaye haogopi hali.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
God will only bless you if you accept to fight.
Mungu atakubariki tu iwapo utakubali kupigana, iwapo utakubali kung'ang'ana,
If you accept to wrestle. Wrestling.
kupiga miereka.
Yes, yes. That's the right word. Can you tell your neighbor wrestling?
Mwambie jirani yako kupiga miereka.
You must wrestle with something.
Lazima upigane miereka na kitu.
There is something in your life that you must wrestle with.
Kuna kitu maishani mwako lazima upigane nacho.
If you don't overcome that thing that's eating on your mind, on your heart, on your head,
Iwapo hautashinda kitu ambacho kinakula akili yako na moyo wako, hautafaulu.
you will never succeed. You will never succeed in life.
Hautafaulu maisha.
You have something that you are wrestling with.
Uko na kitu ambacho unapigana miereka nacho.
And you must fight to overcome that that you are wrestling with.
Lazima upigane kushinda kile ambacho unapigana nacho miereka.
Praise God.
Amen.
That's going back to Bethel.
Huko ndio kurudi Betheli, kwa sababu kuna vizuizi, kuna vizuizi, kuna kuta ambazo zinakuzuia kutoingia kwa haki yako, kwa kutoingia kwa ufanisi wako, kwa kutoingia katika urithi wako.
Because there are obstacles. There are barriers. There are walls that are hindering you from entering your life, from entering your prosperity, from entering your inheritance. You must fight to go back to your right.
Lazima upigane kurudi kwa haki yako, kwa sababu ni vigumu.
Because it's very difficult. You are used to life that is not your life.
Ulikuwa umezoea maisha ambayo si maisha yako.
So you must use the resources that are available.
Kwa hivyo lazima utumie rasilimali ambazo uko nazo.
And you are used to be a hypocrite.
Na umezoea kuwa mnafiki, ulikuwa mwongo,
You used to be a liar. You used to live a life of showing off.
umelizoea kuishi maisha ya kujionyesha.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. When you go back to Bethel, you live a life
Amen. Unaporudi Betheli unaishi maisha
that belongs to you.
ambayo ni yako.
So today we are happy. Can you clap for Jesus?
Mpigie Yesu makofi leo, tuna furaha.
All through we have not been having electricity.
Kila wakati hatujakuwa na stima,
But when the people started fighting us,
lakini watu walipoanza kupigana nasi,
the Kenya Power people asked me, why do people hate you, Bishop?
Kenya Power waliniuliza, kwa nini watu wanakuchukia askofu?
One day they came in this hall.
Siku moja wakakuja kwa hili boma, wakaona nyumba yangu
They saw my house and they saw my church.
na wakaona kanisa langu.
Then they came here and saw this church and saw that house.
Kisha wakakuja hapa wakaona hili kanisa na wakaona hiyo nyumba.
Then they asked me a question.
Kisha wakaniuliza swali,
Bishop, are you serious? You came from this house
askofu, je, unamaanisha kutoka kwa hii nyumba na hili kanisa hadi kwa hilo kanisa lingine na hii nyumba?
and this church into that church and this house? I said yes.
Nikasema ndio.
They told me it is impossible, Bishop.
Wakaniambia haiwezekani askofu.
Then they took photos of that house.
Wakapiga picha hiyo nyumba, wakapiga picha kanisa, wakakuja wakapiga picha kanisa, wakapiga picha za nyumba.
They took photos of the church. They came and took photos of this church. They took photos of the house. Praise God.
Amen.
I thought that they had forgotten.
Nilikuwa nafikiria kwamba wamesahau.
They did not forget.
Hawakusahau,
They did not forget.
hawakusahau.
They can also think.
Pia nao wanaweza fikiria, si wajinga.
They are not fools. They know why people are fighting me.
Wanajua kwa nini watu wanapigana nami.
They are fighting me to make sure that I don't grow.
Wanapigana nami kuhakikisha kwamba sikui.
They are against growth.
Wako kinyume na kukua.
All the fights, all the hatred is because of growth.
Mapigano yote, chuki zote ni kwa sababu ya maendeleo.
People doesn't want you to move.
Watu hawataki usonge,
They want you to remain where you are since you were born.
wanataka ubakie mahali ulipo tangu uzaliwe.
When you tell people that a story church is coming,
Ukiwaambia watu ya kwamba kanisa la ghorofa linakuja, wanaanza kufanya kazi Kinyume nawe.
they start working against you. Praise God. But can they stop what God has said yes?
Amen. Lakini je, wanaweza kukomesha kile Mungu amesema ndiyo?
Let me tell you, my dear sister and brother,
Wacha nikwambie ndugu yangu na dada yangu, mtii babako, watii wazazi wako.
obey your father. Obey your parents. Children, obey your parents.
Wazazi, watoto watii wazazi wao.
You wife, obey your husband.
Wewe mke mtii mume wako, na nyinyi waume wapendeni wake zenu.
And you men, love your wives. I'm telling you for the last time.
Ninawaambia kwa mara ya mwisho,
There is something good in obedience.
kuna kitu kizuri katika utiifu na kuna kitu kizuri kwa upendo.
And there's something good in love. Don't love other people outside.
Usipende watu wa nje,
Don't be happy and laugh because of somebody outside when you cannot laugh with your husband.
usifurahi na ucheke na mtu nje wakati huwezi cheka na mume wako ndani, na huwezi cheka na mke wako.
And you cannot laugh with your wife. Communicate to your wife and talk to your wife.
Semezaneni na mke wako na nena na mke wako, nena na watoto wako na nena na wazazi wako.
Communicate to your children. And communicate to your parents. Now, another thing, choir members, if you have the church's uniform, bring it back.
Sasa kitu kingine, wanakwaya, iwapo uko na uniform ya kanisa irudishwe.
I'm not talking about your uniform.
Sineni juu ya uniform yako.
But if there's something that is called the IPC church property,
Iwapo uko na mali ambayo inaitwa mali ya kanisa ya IPC,
go and bring it back to the church.
enda na urudishe kanisa, usikae nayo kwa nyumba yako.
Don't stay with it in your house. Put it on when you are here, and when you leave this pulpit, remove it and leave it here.
Ivae wakati uko hapa na ukitoka hapa ivue na uiwache.
I think somebody somewhere is listening to me.
Nafikiria kuna mtu mahali hapa ananisikiza.
I don't want you to make it an issue.
Sitaki ulifanye kuwa jambo kubwa.
I want you to leave what belongs to the church here.
Ninataka uache kile ambacho cha kanisani hapa.
Let all things that belongs to the church stay here.
Acha vitu vyote ambavyo ni vya kanisa vibakie hapa.
Don't take them to your houses.
Usivipeleke kwa nyumba yako.
Praise God.
Amen.
If you took any uniform
Wapo ulichukua uniform yoyote
and you have been staying with it at home, or you know somebody who has the church uniform,
na umekuwa ukikaa nayo nyumbani, ama unajua mtu ambaye kuna uniform ya kanisa,
or any property that you borrowed and you thought that we have forgotten and you're keeping it in your home,
ama mali yoyote ambayo ulichukua ukakopa na ukafikiria tumesahau ukaweka nyumbani,
go and bring it back to the church.
enda na uirudishe kanisani tafadhali.
Please. Don't blame me in the future.
Usinilaumu hapo mbeleni.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. We are going to the new year.
Hallelujah. Tunaingia kwa mwaka mpya.
I want you to have respect and honor.
Ninataka uwe na heshima na adabu.
That's your blessings.
Hizo ni baraka zako.
That's your healing.
Huo ni uponyaji wako.
That's your prosperity.
Huo ni ufanisi wako.
People lose blessings because of obstinacy.
Watu wanapoteza baraka kwa sababu ya ukaidi.
They do what they want and they cannot be directed.
Wanafanya kile wanachotaka na hawawezi kuelekezwa.
I'm directing you today.
Ninakuelekeza leo,
If you want to have a uniform of the church,
iwapo unataka kuwa na uniform ya kanisa,
you can go and make yours.
unaweza enda utengeneze yako.
Nobody will follow you.
Hakuna yeyote atakayekufuata, hakuna yeyote atakayekuuliza.
Nobody will ask you. But anything that belongs to the church, bring it back to the church.
Lakini chochote ambacho ni cha kanisani kilete hapa.
And tell those people who have the church properties to bring everything that they took back to the church.
Na waambieni wale wote ambao wako na mali yote ya kanisa warudishe kila kitu kanisani.
Praise God.
Amen.
That's the message.
Huo ndio ujumbe.
And bring it before we close the year.
Na ilete kabla tuvuke mwaka.
Bring it back.
Irudishe.
Don't have issues.
Usikuwe na maneno, usilalamike, usiomboleze, usiseme chochote.
Don't complain. Don't lament. Don't say anything. Bring anything that belongs to the church back to the church.
Rudisha kitu chochote ambacho cha kanisani kanisani, na ungoje kilicho chako.
And wait what is it for yours. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hey, mambo ni kangaja. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, I was in the forces.
Unajua nilikuwa kwa jeshi.
You cannot keep what belongs to the force in your house.
Hauwezi weka kitu chochote ambacho cha jeshi kwa nyumba.
I never knew.
Sikujua.
But now God has informed me, I understand.
Lakini sasa Mungu amenijulisha, ninaelewa.
Go and bring what belongs to the church to church.
Enda ulete kilicho cha kanisa hapa kanisani.
Praise God.
Amen.
One time I came home
Wakati mmoja nilirudi nyumbani
and I happened to come with my uniform and the trucker suit
na nikarudi na uniform yangu na tracksuit na
and the shoes. I had spikes for I used to be a runner.
Na viatu vya kukimbia.
I used to run 100 meters and 200 meters.
Nilikuwa nakimbia mita 200 na mita 100.
I was blessed. I used to play even football.
Nilibarikiwa, nilikuwa nacheza hata ball.
So sometimes when I come back, I used to carry my uniform for games.
Kwa hivyo wakati mwingine nikirudi nilikuwa nikibeba uniform zangu za michezo.
When I went back one day, I was told, "Albert, it's only that you are the boss, that's why sometimes you're given such a privileges.
Niliporudi siku moja nikaambiwa, Albert, ni kwamba wewe ni mdosi ndiposa unapatiwa tu vitu kama hivi, la sivyo ni kinyume na sheria.
Otherwise, it's against the law." I didn't even care to ask why.
Sikujali kuuliza kwa nini.
So even most of the policemen who comes with their uniforms at home and army people,
Kwa hivyo polisi wengi na wanajeshi ambao wanakuja na sare zao nyumbani,
sometimes it's illegal.
wakati mwingine haifai.
Praise God.
Amen.
So the church's properties belongs to the church.
Kwa hivyo mali ya kanisa ni ya kanisani,
I ask you to bring them back
na kusiurudishe
so that you can receive what is yours.
ili ukapate kupokea kilicho chako.
Hallelujah. You are hindering what is yours.
Haleluya. Unazuia kilicho chako.
I remember there are people who retired with him in police uniform
Nakumbuka kuna watu ambao walistaafu hata na nguo za polisi
because they could not afford even to buy their own clothes.
kwa sababu hawangeweza kununua hata nguo zao.
And you can see how pathetic it is to use a uniform at home.
Na unaweza ona jinsi ilivyo vibaya kutumia sare ukiwa nyumbani.
You have retired, you have been working,
Umestaafu, umekuwa ukifanya kazi,
then you come back with the force uniform and you use them in the area.
kisha unakuja na nguo za kijeshi unazitumia nyumbani.
You are the lowest man in that area.
Wewe ni mtu wa chini sana hapo kijijini.
According to you, you might think that it's prestige,
Kulingana na wewe unaweza fikiria ya kwamba ni kujionyesha,
but it's very pathetic.
lakini
It shows how very poor you are,
inaonyesha jinsi ulivyo maskini,
that you could not afford normal clothes.
ya kwamba huwezi nunua nguo za kawaida.
Hallelujah. So bring those uniforms, please,
Haleluya. Kwa hivyo rejesheni hizo sare tunapomalizia mwaka,
as we finish the year. And never should you go again with them.
na usiwahi toka hapa na hizo sare tena.
Immediately you finish singing,
Wakati tunamaliza kuimba, ziwache hapa, wacha zioshe, zipige pasi na wewe mwenyewe,
leave them here. Let them be washed and be ironed with you yourself. Because I think every uniform has a name for whoever is using it.
kwa sababu na uhakika kila sare kuna jina ya kila mmoja wetu.
But if you want to own yours, we are not against that.
Iwapo unataka kumiliki yako, hatuko kinyume na hilo.
You can buy yours and stay with it at home.
Unaweza kununua yako na ukae nayo nyumbani.
I think I'm very clear.
Nafikiria niko wazi.
I'll do the checking of the uniforms
Nitafanya ukaguzi wa sare
after first, to see if they are in the way they're supposed to be.
baada ya tarehe 1 kuona iwapo ziko jinsi zinapaswa ziwe,
Because we are supposed to have new uniforms again for the new year.
kwa sababu tunapaswa kuwa na sare mpya tena kwa ajili ya mwaka.
Let's read Genesis 31:13.
Tusome kitabu cha Mwanzo mlango wa 31 mstari wa 13.
I told you we are finishing with what we started with.
Niliwaambia tunamalizia na kile tulichoanza nacho.
God wants us to learn something.
Mungu anataka tujifundishe kitu.
31:13, let's read.
31 mstari wa 13 tusome.
Genesis chapter 31, verse 13. It says, I am the God of Bethel, where thou anointest the pillar, and where thou vowedst a vow unto me. Now arise, get thee out from this land, and return unto the land of thy kindred.
Read for us in Swahili.
Nitasoma Mwanzo. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa.
Praise the Lord.
Amen.
Now,
Sasa
come out
toka
with your children, with your husband, and with your wife,
na watoto wako na mke wako na mume wako na wanyama wako, rudi
and with your animals. Now, go back to the land of your kindred.
kwa nchi uliyozaliwa.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Go back to the land of your kindred.
Rudi kwa nchi uliyozaliwa.
People are living lives that are not theirs.
Watu wanaishi maisha ambayo si yao.
People are living the lives that they never even experienced since they were born.
Watu wanaishi maisha ambayo Wazaliwe.
They are just simulating.
Wanaiga tu,
They are just looking at the people and trying to copy how people are living.
wanaangalia watu na wanajaribu kuiga vile watu wanaishi.
Recently, I told you how we lived.
Hivi majuzi niliwaambia jinsi tulivyoishi,
And that life was a foundation for my life up to date.
na hayo maisha yalikuwa msingi wa maisha yangu hadi leo,
And it's the foundation of my children.
na ni msingi wa watoto wangu.
We ate what was available.
Tulikula kile kilichokuwapo.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
If it was a year for maize,
Iwapo ulikuwa mwaka wa mahindi, mahindi mabichi, kila mahali unakoenda, katika nyumba yote unayoenda,
raw maize, in every place you go, in every house you go, you will find people eating maize cobs.
utapata watu wakikula mahindi.
Gilbert, did you ever see that?
Je, ushawahi ona hivyo?
Go back to the land of your kindred.
Rudi kwa nchi ya uliozaliwa, utaishi kwa starehe.
You live very comfortably. Some of you have curses
Wengine wenu mko na laana
because you blame your parents so much.
kwa sababu unalaumu wazazi wako sana.
You ask them questions why they cannot be like so and so.
Unawauliza maswali, kwa nini hawezi kuwa kama fulani na fulani?
Some of you are at war with your husbands
Wengine wenu mko kwa vita na waume zenu na wake zenu,
and your wives because you ask them why they cannot be so and like so and so.
kwa sababu mnawauliza kwa nini hawezi kuwa mtu fulani na fulani?
Why can't you be like so?
Kwa nini usiwe kama mtu fulani?
Why can't you behave like so?
Kwa nini usienende kama fulani?
Why can't you be hardworking like so?
Kwa nini usiwe na bidii kama fulani?
Go back to the land of your kindred.
Rudi kwa nchi uliyozaliwa.
Accept the land of your kindred.
Kubali nchi uliyozaliwa.
Accept the conditions of your kindred.
Kubali hali ya mahali ulipozaliwa.
Accept the situations of your kindred.
Kubali hali za ulipozaliwa.
Live the life that they are living.
Ishi maisha wanayoishi.
No wonder the white man said, when you go to Rome, do what the Romans do.
Ndiposa mzungu alisema ukienda Roma fanya kile Waroma wanafanya.
Back to Bethel has taught me something very new.
Kurudi Betheli kumenifundisha kitu kipya.
Don't struggle with what you're not able.
Using'ang'ane na kile ambacho hakiwezi.
Struggle with what you know you are able to do it.
Ng'ang'ana na kile ambacho unajua unaweza kukifanya.
It's like you never went to university and you want to do things in the way university graduates do.
Ni kana kwamba hujaenda chuo kikuu na unataka kufanya vitu jinsi watu ambao wamehitimu wanafanya, na wewe ni mtu ambaye hujasoma.
And you are an amateur. Let me tell you one thing, my sister and my brother.
Wacha nikwambie kitu kimoja, ndugu yangu, dada yangu.
Today, the so-called amateurs are the ones who are employing graduates.
Leo wale ambao wanaitwa hawajasoma, hao ndio ambao wanaandika kazi watu wamehitimu, kwa sababu walikubali jinsi walivyo
Because they accepted what they are. And they decided to better how they are.
na wakaamua kufanya heri jinsi walivyo,
And now they are doing better than even graduates.
na sasa wanafanya vizuri hata kuliko watu waliohitimu,
Because they accepted to think in the way they can't think.
kwa sababu wamekubali kufikiria jinsi wanavyoweza kufikiri,
And do things in the way they understand.
na wamefanya vitu jinsi wanavyoelewa,
And do things in the way they understand better.
na wanafanya vitu jinsi wanavyoelewa vizuri.
Now they are employing graduates.
Sasa wanawaandika kazi watu waliohitimu kwa sababu walijikubali na hawang'ang'ani, hawajilaumu,
Because they accept themselves. And they are not struggling. They are not condemning themselves. They are not even condemned.
hawahukumiki.
Their conscience doesn't condemn them.
Nafsi yao haiwahukumu kwa sababu wanafanya kile wanachojua
Because they do what they know. And they do it in the best way they know.
na wanafanya kwa njia nzuri wanayojua.
Go back to Bethel.
Rudi Betheli, rudi kwa mahali ulipozaliwa, ishi jinsi wanavyoishi, fanya vitu jinsi wanavyofanya.
Go back to your kindred. Live in the way they are living. Do things the way they are doing. Praise the Lord.
Amen, hallelujah.
Hallelujah. And then, Jacob was like, but anyway, let's read 28 first.
Tusome 28 kwanza,
28, 18 to 22.
28, 18 hadi 22.
28.
Mwanzo mlango 28.
We are finishing.
Tunamalizia.
Hey, I don't know if you are understanding this.
Sijui wapo mnanielewa.
Holy Father, give them the wisdom to discern.
Baba Mtakatifu, wapo wape 18 hadi 22 tusomee.
Read for us.
Genesis 28, 18 to 22. It says, "And Jacob rose up early in the morning and took the stone that he had put for his pillows and set it up for a pillar and poured oil upon the top of it. And he called the name of that place Bethel. But the name of that city was Luz at the first. And Jacob vowed a vow, saying, 'If God will be with me, I will keep me and will keep me in this way that I go, I will give me bread to eat and raiment to put on, so that I come again to my father's house in peace. Then shall the Lord be my God. And this stone, which I have set for a pillar, shall be God's house. And of all that thou shalt give me, I will surely give it the tenth unto thee.
Nitasoma kitabu. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumiminia mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Praise God.
Amen.
People wake up.
Watu wanaamka
When you are in conditions that are new to your life,
wakati uko katika hali ambazo ni mpya maishani mwako, unaamka.
you wake up. And when you wake up from the sleep, there are some things that God will give you in your heart and your mind.
Na ukiamka kutoka kwa usingizi, kuna vitu ambavyo Mungu atakupatia kwa moyo wako na nia yako.
That is your prosperity.
Huo ndio ufanisi wako, huko ndio kukua kwako.
That's your growth. That's your change of situation and life and condition.
Hayo ndio mabadiliko yako ya hali.
Jacob woke up.
Yakobo aliamka.
When he woke up, he remembered what he dreamed.
Alipoamka alikumbuka kile alichokiota.
He saw the angels ascending and descending.
Aliona malaika wakipanda na kushuka, akasema, mahali hapa ni miguu ya Mungu.
And then he said, this place is the foot of God. It's the stool of God.
Hapa ndipo Mungu anapokanyaga, hapa ndipo Mungu anapoishi.
And this is where God lives. And because I've been using this stone as a pillow,
Na kwa sababu nimetumia hili jiwe kama pilo, wacha nikwambie, unaweza kuwa umekalia jiwe
let me tell you, you can be sitting on the stone or sleeping using even a log, or you will be eating a fruit.
ama unalia kwa goko ama utakuwa unakula tunda.
God will give you revelation as per what you have, as per that time.
Mungu atakupatia ufunuo kwa kile ulicho nacho wakati.
Just try to think where in the situation you are in.
Jaribu kufikiria katika hali ambayo uko ndani.
When you go back to Bethel, you don't need to think about so big things.
Unaporudi Betheli, hauhitaji kuwaza juu ya vitu vikubwa.
You only need to open your eyes and listen to your conscience.
Unahitaji tu kufungua macho yako na usikize nafsi yako.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
In Bethel, blessings are with you.
Betheli, baraka ziko nawe.
God is with you.
Mungu ako nawe.
He wants you to decide.
Anataka uamue.
To decide on what you have said.
Uamue kwa kile ambacho kinena.
Lydia, are you with us?
Lydia, je, uko nasi?
Why do you like dreaming when you are with the people?
Kwa nini unapenda kuota tukiwa na watu?
Go back to Bethel.
Rudi Betheli.
You have done that very many days.
Umefanya hivyo kwa siku nyingi, hata darasani
Even in class. You switch off and you are not with the people.
unatoka na hauko na watu.
When we are talking of things that will change your life, you are just sleeping.
Tunaponena juu ya vitu ambavyo vinaweza badilisha maisha yako, unalala.
And you are going back to school.
Unarudi shuleni, utabadilika vipi?
How are you going to change? How are you going to better your standard?
Utafanya heri vipi hali yako?
And you're dreaming when you are here.
Na unaota ukiwa hapa.
With a lot of this noise,
Tuna na hizi kelele zote, uko tu hivi.
just like this. Praise God.
Amen.
That's how Satan uses people.
Hivyo ndivyo shetani anatumia watu
To make sure you don't listen and you don't understand anything.
kuhakikisha usikizi na hauelewi chochote.
When they are teaching, you are sleeping.
Wakati wanafundisha unalala, ili urudie kile ulichofanya mwaka uliopita.
So that you repeat what you did last year. Hello?
Halo, halo.
Hello? Let those ones who did not come, let them continue staying at home.
Watu wale ambao hawajakuja waendelee kukaa nyumbani, lakini wewe ambaye uko hapa,
But you is here. Wrestle and listen to what I'm teaching today.
pigana na usikize kile ninachofundisha leo.
Wrestle with that comfort that you are in.
Pigana na hiyo hali ya ustarehe ambayo uko nayo,
Because others have the diseases of comfort.
kwa sababu wengine wako na ugonjwa wa kustareheka.
When he sits just well a bit, he starts dozing.
Anapokaa tu kidogo anaanza kusinzia.
Praise God.
Amen.
That's the sickness of comfort.
Huo ni ugonjwa wa kustareheka.
Hallelujah.
Ni patakatifu.
And now God, because you have shown me the signs
Na sasa Mungu, kwa sababu umenionyesha ishara,
of change.
ishara za mabadiliko, mahali nakoenda sijui ninaenda wapi, sijui kitu gani kitanitendekea.
Wherever I'm going, I don't know where I'm going. I don't know what will happen to me. But if you take care of me,
Iwapo utanilinda, unipe chakula, unipe mavazi,
give me food, give me clothes, until I come back to the house of my father,
hadi nirudi kwa nyumba ya babangu,
I'll build you an altar here.
nitakujengea dhabahu hapa, nitakujengea kanisa hapa,
I'll build you a church here. And this place now, it's no longer called Luz.
na mahali hapa pataitwa Luzu tena, pataitwa Betheli.
It's called Bethel. This is not a place where there's poverty.
Hapa si mahali ambapo pana umaskini.
From today, my house is going to be called the house of blessings.
Kuanzia leo nyumba yangu itaanza kuitwa nyumba ya baraka.
My education is going to be called the education of success.
Elimu yangu itaitwa elimu ya ufanisi.
My employment is going to be called employment of prosperity.
Kazi yangu itaitwa kazi ya kufaulu.
My business is going to be called the business of growth.
Biashara yangu itaitwa biashara ya kukua, kwa sababu nimeona kwamba unaishi, na kwa sababu uko nami, na kwa sababu umenionyesha huruma, leo ninaita mahali biashara na nabadilisha hii biashara,
Because I've seen that you live, and because you are with me, and because you have shown me your mercy, today I'm calling this business, and I'm changing this business, because I never knew I'll reach with this business 2024.
kwa sababu sikujua nitafika na hii biashara mwaka wa 2024.
I never knew that I reach with this husband 2024.
Sikujua nitafika na huyu mume mwaka wa 2024.
I never knew that I will reach with this woman 2024.
Sikujua nitafika na huyu mwanamke 2024.
And now that I've reached 2024 with this family, my family is changing from that poor family, from that foolish family, from that annoying family, into a family of peace, a family of prosperity, a family of understanding.
Na sasa ya kwamba nimefika 2024 na familia yangu inabadilika kutoka kwa ile familia maskini, kutoka kwa ile familia ujinga, kutoka kwa ile familia ya kuchukiza hadi kwa familia ya amani, familia ya ufanisi, familia ya kuelewa.
My husband will be mine.
Mume wangu atakuwa wangu, hatanichukuza wanawake wengine.
He will never annoy me with other women. My wife is going to be mine.
Mke wangu atakuwa wangu, hataweza juu ya wanaume wengine.
She's no longer going to think about other men. I'm changing the name of this house. I'm changing the name of this home.
Ninabadilisha jina la nyumba hii, nabadilisha jina la boma hili, nabadilisha jina la biashara hii, nabadilisha jina ya kazi hii, nabadilisha majina ya watoto wangu, nabadilisha majina ya wazazi wangu.
I'm changing the name of this business. I'm changing the name of this employment. I'm changing the names of my children. I'm changing the names of my parents. They are no longer those parents that did not educate me.
Hao si wazazi ambao hawakunielimisha tena, hao ni wazazi ambao wako na baraka nyingi.
These are the parents with a lot of blessings. If you have ears, you have heard.
Iwapo kuna masikio umesikia, iwapo huna masikio endelea kulala, endelea kusinzia,
If you don't have ears, continue dozing. Continue dozing. Because people saw and they never understood. They heard, they never understood it the same way. They saw, they never saw it the same way.
kwa sababu watu waliona hawakuona jinsi hiyo, na walisikia na hawakuelewa jinsi hiyo.
So understand the way you understand.
Kwa hivyo elewa jinsi unavyoelewa.
Read for us again.
Tasoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 28 mstari wa 18 hadi 22. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
Look at it, look at what he's doing.
Angalia kile anachokifanya.
What is the work of the oil?
Kazi ya mafuta ni nini?
He pours the oil on the stone.
Anamwaga mafuta juu ya jiwe.
The oil beautifies something.
Mafuta huwa yanafanya kitu kirembo.
The oil reduces friction.
Mafuta yanaondoa mgawanyo.
The oil makes something soft.
Mafuta yanafanya kitu kuwa chepesi.
The oil makes something long-lasting.
Mafuta yanafanya kitu kiishi.
The oil makes something sweet.
Mafuta yanafanya kitu kiwe kitamu.
He poured oil on the stone so that the life of the stone can come back.
Anamwaga mafuta juu ya jiwe ili uhai wa jiwe ukarudi,
The state of the stone and the condition of the stone to be restored.
hali ya jiwe likapata kurejeshwa.
Praise God.
Amen.
Pour oil on your business.
Mwaga mafuta juu ya biashara yako, mwaga mafuta juu ya kazi yako, mwaga mafuta juu ya mume wako, mwaga mafuta juu ya mke wako, mwaga mafuta juu ya watoto wako, mwaga mafuta juu ya wazazi wako.
Pour oil on your employment. Pour oil on your husband. Pour oil on your wife. Pour oil on your children. Pour oil on your parents. Oil them, oil them, oil them.
Wapake mafuta, wapake mafuta, wapake mafuta, wapake mafuta, wacha wawe na mafuta.
Oil them, oil them, oil them. Let them be oiled. Oil your bishop. Start oiling your preacher.
Mpake mafuta askofu, mpake mafuta mhubiri wako,
Oil your preacher.
mpake mafuta mhubiri wako, mpake mafuta mhubiri wako, usimwache akauke.
Oil your preacher. Don't leave him dry. Oil me.
Nikupake mafuta, kupake mafuta, na utanipaka mafuta.
Hey, oil me. And I will oil you. Praise God.
Amen.
So that we remain united.
Ili tubakie na umoja, ili tubakie na kusudi, ili tubakie na
So that we remain focused. So that we remain constant and persistent in what we are doing.
na kusisitiza kwa kile tunafanya,
Because we must not incur or feel any friction among ourselves.
kwa sababu hatupashi kuona mgawanyiko kati yetu.
If you want to develop, you want to go far.
Iwapo unataka kufanikiwa na kwenda mbali,
If you want to succeed
Hisia zao hawampashi Mungu, kwamba leo nimekasirika, siendi kanisani, wakati sina sadaka siendi kanisani.
That today I'm annoyed, I'm not going to church. Today I don't have an offering, I'm not going to church. Today, people who believe in mood swings
Watu ambao wanaamini kwa hisia zao hawampashi Mungu,
are not worth God. Because God wants people who are ready during the right time and the wrong times.
kwa sababu Mungu anataka watu ambao wanaweza kufanya kazi wakati ufaao na usiofaa.
Those are the people God will bless.
Hao ndio watu ambao Mungu atawabariki.
Those are the people God will raise.
Hao ndio watu Mungu atawainua, kwa sababu anakuja kukubariki kisha hakupati,
Because he is coming to bless you, then he doesn't find you. Because you came from home, you are not happy, so you don't sing choir.
kwa sababu ulitoka nyumbani haujafurahi, kwa hivyo hauimbi kwaya.
You know, Bishop, I have a cough.
Unajua askofu, niko na kikohozi, uko na visababu vingi.
You have very many excuses. You are a choir member, then you come and you sit there.
Wewe ni mwanakwaya, unakuja unakaa chini na uko sawa, hakuna kitu kinakuhukumu kwa sababu hauna jukumu la kufanya, hauna jukumu kwa kanisa lako,
And you are just comfortable. Nothing condemns you. Because you have no role to play. You have no role in your side. No role inside you.
hakuna Mungu ndani yako na hakuna hukumu.
And no condemnation. You just sit.
Unakaa
Then when they are singing, you are also
wakati wanaimba nao unafurahi,
and you are a choir member.
na wewe ni mwanakwaya.
This year,
Mwaka huu
go back to Bethel.
rudi Betheli, lazima ujue majukumu yako.
You must know your responsibility. Don't wait to be told always, do this, do this, and do that.
Usingoje kuambiwa kila wakati fanya hivi.
People who have gone back to Bethel knows what they are supposed to do.
Watu ambao wamerudi Betheli wanajua kile wanachofaa kufanya.
There are people who can work without supervision.
Ni watu ambao wanaweza fanya kazi bila kusimamiwa.
There are things that you are doing, things that are not beneficial, things that cannot bring blessings, and yet you are not being supervised.
Kuna vitu ambavyo unafanya, vitu ambavyo si vya manufaa, vitu ambavyo haviwezi leta baraka na hata usimamiwi, unavifanya kwa mapenzi yako, lakini ikija kanisani unataka kwa sababu unatafuta maneno.
You do them with your own will. But when it comes to church, you want to be pushed. Because you're looking for words.
Wewe
No words will follow you.
jua kile ambacho kitakufuata, Mungu atakufuata.
God will follow you. Do what you deserve to do.
Fanya kile unachofaa kufanya.
A woman should do what deserves a woman to do.
Mwanamke anapaswa kufanya kinachofaa mwanamke, mwanaume anafaa kufanya kinachofaa mwanaume.
A man should do what deserves a man to do. You should not be begged to do what you're supposed to do.
Haupaswi kuomba kufanya kile unachofaa kufanya.
A parent should do what he deserves to do.
Mzazi afanye kile anachopaswa kufanya.
Don't look for reasons why you should not feed your children.
Usitafute sababu kwa nini usiwalishe watoto wako.
Don't look for reasons why you cannot assist your wife.
Usitafute sababu kwa nini hauwezi msaidia mke wako.
Don't look for reasons why you should not assist your husband.
Usitafute sababu kwa nini hauwezi msaidia mume wako.
That's where we are heading to.
Hapo ndipo tunaelekea, na tutaona kukua kukuu, tutaona ufanisi mkuu, tutaona nguvu kuu.
And we shall see great growth. We shall see great prosperity. We shall see great power. God will reveal to us new things.
Mungu atatufunulia vitu,
We shall see new encounters.
tutaona mapito mapya.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah. This place here, the name has changed.
Mahali hapa jina limebadilika.
Praise God.
Amen.
Yeah. Yeah.
Ndio
I told you when we are going back to Bethel, go and start your business.
niliwaambia wakati tunarudi Bethel, enda uanzishe biashara yako.
You never started your business.
Haukuanzisha biashara yako, enda uanzishe biashara yako.
Go and start your business. Don't ask about money.
Usiulize juu ya pesa.
I'll give you 1,000 shillings.
Nitakupa shilingi 1,000 na utanilipa shilingi 10,000.
And you pay me 10,000. Go and start your work.
Enda uanze kazi yako kwa njia iliyo ndogo, shilingi 100, shilingi 50, shilingi 200, 100.
In a very small way. 100, 50, 200, 100. That small thing that you look at,
Hicho kitu kidogo ambacho unakiangalia usikidharau,
don't despise it. It will be the greatest thing in life before the end of the year.
kitakuwa kitu kikubwa sana maishani kabla mwisho wa mwaka.
When we are talking about next year, doing what we call restoration,
Tunaponena juu ya mwaka ujao kurejeshwa,
God showed me ducks.
Mungu alinionyesha mabata na naenda kufanya mabata.
And I'm going to do it. Ducks. We once reared ducks.
Kuna wakati tulifuga mabata,
And we reared ducks in a very dirty way.
tulifuga mabata kwa njia iliyo chafu.
We just dug a hole.
Tulichimba tushimo,
And then we put trees, some logs on it.
tukaweka magogo juu yake,
And then we had to cover it with the soil.
tukafunika na matope,
Then we left the ducks inside there.
tukaacha mabata hapo ndani.
Let me tell you, those ducks gave birth to very many ducks.
Wacha niwaambie, hao mabata walizaa bata wengi,
They used to hatch inside that hole.
walikuwa wakiangua vifaranga kwa hilo shimo,
And we had very many of them.
na tulikuwa nao wengi.
Recently, I went to see Brother Ken.
Hivi majuzi nilienda kumwona ndugu Ken,
He has a lot of sheep.
Ako na kondoo wengi, kondoo wengi.
Very many. He has built a house for sheep.
Amejenga nyumba ya kondoo
And they are very happy and fat.
na wamefurahi na wamenona,
And whenever they come back, they run and jump and dance because they have come back.
na wakiingia wamerudi, wanaruka wakicheza kwa sababu wamerudi.
There are very many.
Ni wengi.
Until he gave me one.
Hadi akanipa mmoja, anakaribia kuzaa.
It's about to give birth. Who will take care of that sheep?
Ni nani atalinda huyo kondoo?
Because dogs are here and dogs can eat even the young one.
Kwa sababu umbwa wako hapa na wanaweza kula mtoto wa kondoo.
Recently, they went and pulled down the house for the rabbits.
Hivi majuzi walienda wakavuta nyumba ya sungura,
And there are men here who sleep like dead people.
na kuna wanaume hapa ambao wanalala kama wafu.
So they ate all the rabbits.
Kwa hivyo wakakula sungura wote,
And the rabbits were pregnant.
na sungura walikuwa na ujauzito.
You feel so bad.
Unahisi vibaya.
You can have things, but who is taking care of those things?
Unaweza kuwa na vitu, lakini nani ambaye analinda hivyo vitu?
Who will take care of those things?
Ni nani ambaye atalinda hivyo vitu?
Wealth is there, but who will constantly take care of the wealth?
Mali yako, ni nani atalinda vizuri hayo mali?
You cannot tie a goat
Unaweza funga mbuzi
from morning. Nobody cares about that goat.
kuanzia asubuhi, kuna mtu anayejali juu ya huyo mbuzi?
And nobody even waters it
Hakuna yeyote anampatia maji ama anabadilisha huyo mbuzi.
or changes that goat. And you want to be rich.
Unataka kuwa tajiri,
Go back to the roots.
rudi kwa mizizi, rudi kwa mizizi.
Go back to the roots. Do things in the way people do it.
Fanya vitu jinsi watu wanafanya, jifundishe kutoka kwa watu wengine, pata maarifa kile unachokifanya.
Learn from others. Get knowledge of what you're doing. Most of these people are not educated.
Watu wengi ambao hawajasoma
They just go for workshops.
wanaenda tu kwa semina
And they are doing better than those ones who are educated.
na wanafanya vizuri kuliko watu ambao wamesoma, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho wanakijua.
Because that's the only thing that they know. Jacob said what he knew.
Yakobo alisema kile alichokijua.
If I get something, if God, if you bless me, I'll give 10%.
Iwapo naweza pata kitu, iwapo Mungu utanibariki, nitatoa 10%.
Praise God.
Amen.
Say that and do it.
Sema hivyo na ufanye,
That when God, you make me prosper in my business.
kwamba Mungu ukinifanya nifanyikiwe kwa biashara yangu,
If God, you assist me get employment.
iwapo Mungu utanisaidia nipate kazi,
If God, you assist me get a husband.
iwapo Mungu utanisaidia nipate mume,
If God, you assist me get a wife.
iwapo Mungu utanisaidia nipate mke, mke mzuri ambaye atanilinda,
A good wife who will take care of me. A good husband who will take care of me.
mume mzuri ambaye atanilinda, Baba, nitakutumikia, nitakutumikia,
Father, I will serve you. I'll serve you. I'll double the service that I'm doing in church.
nitatoa maradufu kazi ambayo nafanya kanisani.
Recently, there was a visitor.
Hivi majuzi kulikuwa na mgeni alikuja hapa kwetu,
She came to our place. She's been claiming and saying some things.
amekuwa akisema vitu fulani,
But recently, she actualized what she usually says.
lakini hivi majuzi alitenda kile ambacho wanasema.
She heard that I have very many children.
Alisikia kwamba niko na watoto wengi,
Then she decided that she wants to cook for my children.
akaamua ya kwamba anataka kuwapikia watoto wangu.
She wanted to buy food, come and cook with them here.
Alitaka kununua chakula aje apike nao hapa, na unajua ni Mkatoliki, lakini ananipenda.
And you know she's a Catholic. But she just loves me. Praise God.
Amen.
I once invited them to come to my church.
Kuna wakati niliwakaribisha waje hapa kanisani, wakaniambia niende nimwambie Father Wanyonyi
They told me to go and tell Father Wanyonyi so that they can move from Catholic to here.
ili waondoke Katoliki wakuje hapa.
They knew it is possible.
Wanajua haiwezekani.
Praise God.
Amen.
So the lady recently cooked a lot of food
Kwa hivyo huyo dada hivi majuzi alipika chakula kingi
and brought the food
na akaleta hicho chakula kwa gari lake.
in her vehicle. She came with a Harrier here with full of food.
Alikuja na Harrier hapa, ambacho kuna gari ambalo limejaa chakula.
I don't think you'll ever have such a friend.
Sifikiri unaweza kuwa na rafiki kama huyu,
A friend who wants just to cook for your family.
rafiki ambaye anataka kupikia tu familia yako.
My children laughed.
Watoto wangu walicheka, walicheka na walikula, walikula.
They really laughed. And they ate. They ate. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then after eating, I told them to dance for her.
Baada ya kukula, niliwaambia wamchezee.
So they danced for her and she was very happy.
Kwa hivyo walimchezea na akafurahi.
And she has been telling me how she got married.
Na alikuwa akiniambia jinsi aliolewa,
How she used to pray.
jinsi alivyokuwa akiomba.
She walks with that book up to date.
Anatembea na hicho kitabu hadi leo.
So she read that book to my children.
Kwa Hivyo alisoma hicho kitabu kwa watoto wake,
How she used to pray when she was a girl.
jinsi alivyokuwa akiomba alipokuwa msichana.
She wanted a husband.
Alitaka mume, na si mume tu, mume mzuri anayetoka kwa Mungu.
And not just a husband, a good husband from God. So she read it to my children.
Kwa hivyo aliwasomea watoto wake.
But surprisingly enough, my children did not ask her to give her that book or even take the photos of those words.
Lakini kitu cha kushangaza, watoto wangu hawakumwomba wapatie hicho kitabu au wapige picha hicho kitabu,
Because she prayed that way until she got married.
kwa sababu aliomba hivyo hadi akaolewa.
And she testified to them that truly God gave me a good husband.
Na aliwashuhudia, hakika Mungu alinipatia mume mzuri, mume wa kuelewa, mume ambaye anajali.
An understanding husband. A husband who is caring. We have stayed with him until we are old.
Tumekaa na yeye hadi tumezeeka na bado tunapendana.
And we still love one another. And that is true.
Na hiyo ni kweli, ninawajua, wanajulikana hapa mjini.
I know them. They are known in this town. They are very generous.
Hao ni watu ambao kuna ukarimu, ni watu wazuri, wamewasaidia watu wengi na bado wanaendelea kusaidia.
They are very good people. They have assisted very many people. And they still continue assisting. Praise God.
Amen.
You must be focused.
Lazima uwe na lengo
And you must stick to your word.
na lazima ubakie kwa neno lako
And you must cultivate your word.
na lazima ukuze neno lako.
You must. You must fight for yourself.
Lazima ujipiganie.
Fight for your husband.
Piganie mume wako, piganie mke wako, piganie watoto wako, fanya heri maisha yao, na muombe Mungu akupe maisha na akupe
Fight for your wife. Fight for your children. Better their lives. And ask God to give you a better life. And give you things. Things that can make you happy.
vitu ambavyo vinaweza kufanya ufurahi.
Next year will be a year of restoration.
Mwaka ujao utakuwa mwaka wa urejesho.
Jacob said, if you take care of me, feed me, clothe me, bring me back safely to this place,
Yakobo alisema, iwapo utanilinda, unilishe, univishe na unirudishe salama mahali hapa, nitakutumikia, nitakujengea dhabahu, nitajenga hekalu hapa.
I'll serve you. I'll build an altar here. I'll build a church here. Read for us for the last time so that we can move.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo mlango 28 mstari wa 18 hadi 22. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana Mungu atakuwa Mungu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila atakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Read for us Genesis 32,
Tusomee Mwanzo 32
9 to 12.
mstari wa 9 hadi wa 12.
32, 9 to 12.
Mwanzo 32 9 hadi 12.
Chapter 32, verse 9 to 12. It says, And Jacob said, O God of my father Abraham, and God of my father Isaac, the Lord which said unto me, Return unto thy country and to thy kindred, and I will deal well with thee. I am not worthy of the least of all the mercies and all the truth which thou hast shewed unto thy servant. For with my staff I passed over this Jordan, and now I become two bands. Deliver me, I pray thee, from the hand of my brother, from the hand of Esau, for I fear him, lest he will come and smite me, and the mother with the children. And thou said, I surely do thee good, and make thy seed as the sand of the sea, which cannot be numbered for multitude.
Read for us in Kiswahili.
Nitasoma Mwanzo mlango. Akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia, rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mimi sistahili hata Hizo rehema zote na kweli yote uliyomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namwogopa, asije akanipiga na mama pamoja na wana. Nawe ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika kwa kuwa umwingi.
Praise God.
Amen.
You who said go back.
Wewe uliyesema rudi,
Because when Jacob was going to his uncle's place,
kwa sababu wakati Yakobo alikuwa anaenda kwa mjomba, Mungu hakumwambia aende, alienda peke yake,
God did not tell him to go. He went by himself. He went by the instructions of his mother.
alienda kwa maagizo ya mamake,
He went because he was running away from Esau.
alienda kwa sababu alikuwa anamtoroka Esau, alienda kwa sababu alikuwa amemdanganya babake,
He went because he had lied to his father. He went because he had snatched blessings that were not his.
alienda kwa sababu alikuwa amenyang'anya baraka ambazo si zake.
Now God is telling him to go back.
Sasa Mungu anamwambia arudi.
Some of us are living a life that is not ours.
Wengine wetu tunaishi maisha ambayo si yetu.
That life that you are living, God did not instruct you to live such a life.
Maisha ambayo unaishi Mungu hakukuamrisha uishi hayo maisha.
Some of us are doing things that they are not supposed to do.
Wengine wetu tunafanya vitu ambavyo hatupaswi kufanya.
Those things that you're doing, the character you have, the behaviors are not that God did not tell you to do them.
Hivyo vitu ambavyo unavifanya ni tabia Mungu hakukuamrisha ufanye.
That witchcraft,
Huo uchawi, huo uzinzi, huo usherati,
that fornication, that adultery, that stealing and burglary, and lying, and smoking, and doing all sorts of evil, and drunkenness.
huo kuiba na ujambazi na kudanganya na kuvuta sigara na kufanya vitu vyote viovu na ulevi.
I'm telling you, those things God did not send you.
Nakwambia hivyo vitu Mungu hakukutuma.
Can you promise God?
Je, unaweza kumwahidi Mungu?
He's telling you to go back.
Anakwambia urudi.
Can you promise God?
Je, unaweza mwahidi Mungu?
He's telling you to go back.
Anakwambia urudi.
Can you promise him that, Father, if you can do something to me,
Unaweza mwahidi ya kwamba Baba, iwapo utanitendea kitu, uniokoe kutokana na ulevi, kutokana na upendaji wa madawa kulevya.
save me from the addiction of drunkenness. From the addiction of drunkenness. Praise God.
Amen.
What is being addicted? Can you assist her the Swahili word for addiction?
Uraibu
No. Uraibu ni mastarehe tu. Addiction. Addiction is that it's like you are spoiled. Without it, you cannot survive.
ni kwamba umeharibika, bila hicho huwezi ishi,
You cannot do anything.
huwezi kufanya chochote.
People are educated here. Why can you tell us what is addiction?
Uzoefu
To be addicted.
leo
Yeah. You have even those, you can Google
kuna
that Googling of yours and ask in Kiswahili, what is addiction in Kiswahili? In the Googling dictionary and the Kamusi, it will tell you.
ukigoogle itakwambia.
While we are still Googling, let's continue.
Wakati bado tunatafuta, wacha tuendelee.
Tell your God, Father, it's time.
Mwambie Mungu wako, Baba, wakati umefika, wakati umefika ili wewe, kwa sababu nilipokuwa nakuja sikuwa na kitu,
It's time for you. Because when I was coming, I had nothing. It was because of hunger that I was stealing.
ilikuwa kwa sababu ya njaa nilikuwa ninaiba,
It was because of a lot of thoughts. That was why I was drinking.
ilikuwa juu ya mawazo mengi ndiposa nilikuwa ninakunywa.
I smoked because I was scared.
Nilivuta kwa sababu nilikuwa ninaogopa.
People started smoking because of reasons.
Watu walianza kuvuta kwa sababu ya sababu, walianza kunusa vitu kwa sababu ya sababu, walianza kukunywa madawa kwa sababu ya sababu.
They started snuffing because of reasons. They started doing drugs because of reasons. Now that God has persevered you
Sasa jinsi Mungu amekuvumilia
and He has given you something in life, why should you continue lying to yourself and doing things that are going to ruin your life?
na amekupatia kitu maishani, kwa nini uendelee kujidanganya ufanye vitu ambavyo vitaharibu maisha yako?
You are an adulterer.
Wewe ni msherati, ulikuwa msherati kwa sababu ulisema uko peke yako na ulikuwa peke yako.
You are an adulterer because you said you were alone and you were single. Now you are married. Why do you continue being an adulterer?
Sasa umeoa, kwa nini unaendelea kuwa msherati?
Why?
Kwa nini?
What's the reason?
Sababu.
Sababu ni ipi?
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
God has given you a chance.
Mungu amekupatia nafasi, amekupatia shule nzuri, amekupatia mwalimu mzuri.
He has given you a good school. He has given you a good teacher. Why can you capitalize on the situation and change your standard of understanding things?
Kwa nini usitumie hiyo hali na ubadilishe jinsi unavyoelewa mambo?
Why should you fail exams, you children?
Kwa nini mwanguke mitihani nyinyi watoto?
You have teachers who are willing to teach you.
Uko na walimu ambao wanaenda kufundisha,
They will even go an extra mile to coach you.
kwenda katika hatua nzuri tena kukufundisha.
Pray and tell God in the way Jacob prayed.
Omba na mwambie Mungu jinsi Yakobo alivyoomba.
Father, who promised, because you said you will be ahead.
Baba, wewe uliahidi, kwa sababu ulisema atakuwa kichwa, hautakuwa mkia.
You will never be a tail. You who promised that I will be ahead, I'll never be a tail.
Wewe uliahidi utakuwa kichwa, sitakuwa mkia.
And you made me manage to enter this school.
Na ulinifanya mimi kuingia katika hii shule.
Now I'm in class.
Sasa niko darasani, niko na library, niko na lab.
I have a library. I have a laboratory. Father, give me the wisdom.
Baba, nipe hekima, nipe maarifa, nipatie elimu.
Give me the knowledge. Give me the education. Jacob prayed.
Yakobo aliomba, aliomba, nilinde mimi, ondoa ujinga ndani yangu, ondoa uvivu ndani yangu, ondoa usingizi,
He prayed. Take care of me. Remove foolishness in me. Remove all laziness in me. Remove the sleep. Sleeping always.
kulala kila wakati na kusinzia hata darasani.
And dozing even in class. Remove all those things from me.
Ondoa hivi vitu vyote kwangu.
Me, I never knew I can come in such a school.
Mimi sikujua naweza ingia kwa shule kama hii, lakini sasa jinsi umetenda, sikujua naweza pata kazi kama hii.
But now that you have done it, I never knew that I can get such an employment. Now that you have done it, I never knew that I can get such a business.
Sasa jinsi umefanya, sikujua naweza pata biashara kama hii.
Now that you have done it, I never knew that I will reach this age.
Sasa jinsi umetenda, sikujua nitafika umri huu.
Now that you have done it, I never knew that I will get married.
Sasa jinsi umefanya, sikujua kwamba nitaoa.
Now that you have done it, I never knew that I will marry.
Sasa jinsi umefanya, sikujua nitaoa.
Father Almighty God, I was alone without children.
Baba Mungu mkuu, nilikuwa peke yangu bila watoto, nilikuwa peke yangu bila mume, nilikuwa peke yangu bila mwanaume, nilikuwa peke yangu bila mke,
I was alone without a husband. I was alone without a man. I was alone without a wife. I was without a home.
nilikuwa bila boma.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then you start wrestling.
Kisha unaanza kupigana miereka.
There are some issues that will face you.
Kuna vitu ambavyo utakabiliana navyo, kuna ujinga ambao utakabiliana nao, unaanza kupigana na huo ujinga.
There is some foolishness that will face you. You start wrestling with that foolishness. There's some laziness that will face you.
Kuna uvivu ambao utakabiliana nao, unaanza kupigana na huo uvivu.
You start fighting and wrestling with laziness. There's poverty that will face you.
Kuna umaskini ambao utakabiliana nao, unaanza kupigana na huo umaskini.
You start wrestling with poverty. There are things that will wrestle with you.
Kuna vitu ambavyo utapigana navyo, unaanza kupigana na hao wezi.
You start wrestling with those things. There are conditions and situations that will not face favor you.
Kuna hali ambazo hazitakusaidia wewe,
You start struggling and wrestling with those conditions and situations.
unaanza kupigana na kung'ang'ana na hizo hali.
Then God will come and tell you, my son, you have succeeded.
Kisha Mungu atakuja kwambie, mwanangu, umefaulu, jina lako linabadilika kutoka Yakobo uitwe Israeli.
Your name is changing from Jacob into Israel. Let's finish by reading one verse.
Tumalizie kwa kusoma kifungu kimoja, Yakobo, Mwanzo mlango wa 32, Mwanzo 32
Genesis 32. Genesis 32. Wrestling 24 to 28.
24 hadi 28.
This is a wrestling time. Tell your neighbor it's a wrestling time.
Huu ni wakati wa kupigana.
We are entering a wrestling period.
Tunaingia katika wakati wa kupigana, pigana miereka.
Kupiga mieleka. Hallelujah.
Haleluya!
It's wrestling.
Ni wakati wa kupigana miereka.
Read for us.
Tusome.
Genesis chapter 32, verse 28, 24 to 28. It says, "And Jacob was left alone, and there wrestled a man with him until the breaking of the day. And when he saw that he prevailed not against him, he touched the hollow of his thigh, and the hollow of Jacob's thigh was out of joint. And he wrestled with him, and he said, 'Let me go, for the day breaketh.' And he said, 'I will not let thee go, except thou bless me.' And he said unto him, 'What is thy name?' And he said, 'Jacob.' And he said, 'Thy name shall be called no more Jacob, but Israel. For a prince hast thou power with God and with men, and hast prevailed."
Nitasoma kitabu cha Yakobo. Akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, Alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
You have wrestled with God and people,
Umeshindana na Mungu na watu na umeshinda.
and you have succeeded. You have won.
Umeshinda.
Why can you wrestle?
Kwa nini usipigane mieleka?
Wrestle with giving.
Pigana na kutoa.
Wrestle with repenting.
Pigana mieleka na kutubu.
Wrestle with confessing.
Pigana na mieleka kuungama.
Wrestle with fighting.
Pigana na mieleka kupigana.
Fight with poverty.
Pigana na umaskini.
Fight with the hard heart.
Pigana na moyo mgumu.
Because something tells you do not confess.
Kwa sababu kitu kinakwambia usiungame.
That's how you people are.
Hivyo ndivyo mlivyo.
You will never accept mistakes.
Hamtakubali makosa.
You live in a good place, a beautiful place, a holy place, but you have the curses of your people.
Unaishi mahali pazuri, mahali pa maridadi, mahali patakatifu, lakini mko na laana zote.
You cannot confess.
Hauwezi kuungama.
Wrestle with confession.
Pigana na kuungama.
Go tell the preacher the truth.
Enda mwambie mhubiri kweli.
Tell the preacher what you did.
Mwambie mhubiri kile ulichofanya.
Close the ear when you are holy.
Vuka mwaka ukiwa mtakatifu.
Close the ear when you are healed.
Vuka mwaka ukiwa umeponywa.
Close the ear when you are blessed.
Vuka mwaka ukiwa umebarikiwa.
God is telling you, wrestle with him.
Mungu anakwambia pigana mieleka naye.
Wrestle with him.
Pigana mieleka naye.
Jacob wrestled with an unknown person.
Yakobo alipigana mieleka na mtu asiyejulikana.
He wrestled with an unknown person.
Alipigana mieleka na mtu asiyejulikana.
And when it was during the whole day and the whole night, and when it was about to be dawn, that man said, "Who are you?"
Na siku nzima na usiku mzima, na kulipokuwa kuna pambazuka, huyo mtu akasema, wewe ni nani?
Can somebody say his name? When I say, "Who are you?" tell me your names. Who are you?
Ninaposema wewe ni nani, Inviolata.
They are just laughing and looking at one another.
Wanacheka wakiniangalia.
You people are very funny.
Nyinyi watu mnashangaza.
You are very funny. I did not tell you to laugh.
Mnashangaza. Sikuwaambia mcheke.
I told you to tell me your names.
Niliwaambia mniambie majina yenu.
Or you are asleep.
Ama mmelala.
Who are you?
Inviolata.
Who are you?
Inviolata.
No, you're not saying, you're looking at one another.
Hamsemi, mnaangalia.
I want you to shout your name.
Ninataka upige kelele majina.
Those names are going to change in the spiritual realm.
Hayo majina yanaenda kubadilika hadi mpige kelele yanabadilika.
And until you shout them, they are not going to change. Because there are things that are defeating you.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinawashinda.
Because of those names.
Kwa sababu hayo majina.
Some you are named after people who are witch doctors.
Kwa sababu mlitaja majina ya juu ya watu ambao ni wachawi.
Others were named the names of people who are adulterers.
Mlitaja majina ya watu ambao ni washerati.
Others were named from people who killed others.
Watu wengine walitaja majina ya watu walioua watu.
They are named after people who failed in life.
Wametaja majina ya watu walioshindwa maishani.
Who are you?
Inviolata Miraho.
I've not heard you. Who are you?
Inviolata Miraho.
Now your names change
Sasa jina lako linabadilika hadi kuwa baraka.
into blessings. Say amen.
Amen.
Your names change into prosperity.
Majina yako yamebadilika kuwa ufanisi.
Say amen.
Amen.
Your names change into conquerors.
Majina yako yamebadilika kuwa washindi.
Say amen.
Amen.
Your names change into people who are healed.
Jina lako limebadilika kwa watu walioponywa.
Say amen.
Amen.
Your names change into people who are peaceful.
Majina yako yanabadilika kwa watu ambao wako na amani.
Say amen.
Amen.
What is your name?
Jina lako ni nani?
I'm Jacob.
Mimi ni Yakobo.
You are not going to be called Jacob.
Hautaitwa Yakobo.
You will no longer be called Jacob.
Hautaitwa Yakobo tena.
You are going to be called Israel.
Utaitwa Israeli.
You have taken over the name of the whole tribe of people.
Umechukua jina zima la kabila la watu, na sasa utainuliwa.
And now you are going to be raised. You are no longer going to be a poor Jacob who came from the blood.
Hautakuwa Yakobo maskini tena kwa mzaliwa.
You are no longer going to be a fornicator Jacob that you used to be.
Hautakuwa mzinzi Yakobo ambaye ulikuwa.
You will never be an adulterer Jacob who used to be.
Hautakuwa Yakobo msherati ulikuwa.
But now you change.
Sasa unabadilika kwa sababu umepigana mieleka na umepigana na watu na umeshinda.
Because you have wrestled with God. And you have wrestled with man. And now you have overcome. Read for us that last verse.
Nitasoma kifungu cha mwisho, mstari wa 28.
12.
Akamwambia, Jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
You have wrestled.
Umeshindana.
You wrestle with something.
Unapigana mieleka na
Something that people say it cannot be.
kitu ambacho watu walisema hakiwezekani, kitu ambacho watu wamesema haiwezekani, kitu ambacho watu wanaogopa, kitu watu ambao hawataki kufanya, ama ukijaribu unakabiliana nacho kwa kichwa.
Something that people say it's impossible. Something that people fear. Something that people doesn't want to try. But you decide to try it. You face it head on. You say next year I'm going to do something.
Unasema mwaka ujao nitafanya kitu, mwaka ujao nitafanya kitu, mwaka ujao sitaki kubakia huyo mtu, nataka kubadilisha biashara yangu, nataka kuinua biashara yangu, nataka kubadilisha kazi yangu, nataka kubadilisha familia yangu, nataka kubadilisha mume wangu, nataka kubadilisha mke wangu.
Next year I'm going to do something. Next year I don't want to be the same person. I want to change my business. I want to facilitate my business. I want to change my employment. I want to change my family. I want to change my husband. I want to change my wife. I don't want her to remain a complaining woman.
Sitaki abakie kuwa mwanamke wa kulalamika.
What do you want, madam?
Unataka nini madam?
I want to go to Pemba. Prepare, tomorrow we are going to Pemba.
Nataka kwenda. Jiandae, kesho tunaenda Pemba.
My sweetheart, don't you know that I'm working?
Mpenzi wangu, je, hujui nafanya kazi?
But you want to say you want to go to Pemba.
Lakini ulisema unataka kwenda Pemba na niko tayari kwa ajili ya mpenzi wangu.
And I'm ready for my sweetheart. I'm sacrificing tomorrow, I'm taking you to Pemba.
Ninajitoa kesho na kupeleka Pemba, hata ikimaanisha kufilisika.
Even if it means fleecing. Fleecing. You know, she's a banker, she doesn't know to fleece. Bankers just take money and pay back.
Wakazi wanachukua pesa.
Hallelujah.
Hallelujah.
But the hustlers are the ones who knows how to fleece. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Accept.
Kubali.
You have nothing, but you have a big heart.
Hauna kitu, lakini uko na moyo mkubwa.
You have a big heart.
Uko na moyo mkubwa.
You know it's impossible, but you're willing to do it.
Unajua haiwezekani, lakini unataka kufanya.
He was told, you're not going to be Jacob.
Akaambiwa hautakuwa Yakobo, utakuwa Israeli, kwa sababu umepigana na Mungu na umepigana na watu na umeshinda.
You will be Israel. Because you have wrestled with God and you have wrestled with man, and now you are overcome. You are a wonderful person.
Wewe ni mtu wa ajabu.
From today, you will no longer be the same.
Kuanzia leo hutabakia jinsi ulivyokuwa.
You have changed the names. Can you people change names now?
Umebadilisha majina. Je, nyinyi mnaweza badilisha majina?
Can you people change businesses now?
Je, mnaweza badilisha biashara sasa?
Can you change employment now?
Je, mnaweza badilisha kazi sasa?
Can you change your families now?
Je, mnaweza badilisha familia zenu?
Can you change the names of your families?
Je, mnaweza badilisha majina ya familia zenu?
Can you change the way you look at your husband?
Je, mnaweza badilika jinsi mume?
Can you change the way you look at your wife?
Je, mnaweza badilika jinsi unaangalia?
Can you change the way you look at your children?
Je, mnaweza badilika jinsi unaangalia watoto?
Can you change the way you look at your parents?
Je, mnaweza badilika jinsi unaangalia wazazi?
Can you change, change, change?
Je, mnaweza badilika uangalie kwa njia iliyo nzuri?
Look at them in a positive way. Stand up.
Tusimame.
We have finished the year.
Tumemaliza mwaka.
Happy New Year!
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 Yes.
Hallelujah.
Hey, that gospel is so good.
Hiyo injili ni nzuri.
We have changed ourselves.
Tumejibadilisha sisi wenyewe.
We are no longer the IPC that was.
Sisi si IPC ambayo ilikuwa.
We are a new IPC.
Sisi ni IPC mpya.
Very great people and very wonderful people.
Watu wakuu, watu wa ajabu.
I wish you accepted that.
Natamani ungekubali hiyo.
I wish you bought that and change immediately and start doing the changes that have been instilled into you.
Natamani ungenunua hiyo na ubadilike mara na uanze kufanya mabadiliko ambayo yamewekwa ndani yako, kwa sababu Mungu anangojea.
Because God is waiting for that. God likes action men.
Mungu anapenda watu wa matendo.
Immediately you decide, then he decides.
Wakati tunaamua ndipo anaamua.
Praise God.
Amen.
He loves you so much.
Anakupenda sana.
He's not like a human being.
Yeye hayuko kama binadamu, hawazi jinsi binadamu anafikiria, haenendi jinsi binadamu anaenenda.
He doesn't think in the way human beings think. He doesn't behave in the way human beings behave. He goes in a very, a very wrong direction.
Yeye anaenda kwa njia tofauti.
He's like a wind.
Yeye ni kama upepo, yeye ni kama mawimbi,
He's like a storm. He does things in an unexpected manner.
anafanya njia kwa njia isiyotarajiwa.
You are no longer going to be Jacob.
Hautabakia kuwa Yakobo, umebadilika kuwa Israeli.
You have changed into Israel. And it was so.
Na ilikuwa hivyo.
He left that place thinking like Israel, behaving like Israel.
Alitoka mahali pale akifikiria kama Israeli, akienenda kama Israeli.
How can a nation be beaten by Esau?
Taifa linaweza pigwa na Esau.
How can a nation be beaten by Esau?
Taifa linaweza pigwa na Esau.
Esau, a single person.
Mtu mmoja anawezaje kushinda taifa zima?
How can he overcome a whole nation of Israel?
Ni Israeli.
God will raise you.
Mungu atakuinua,
He will raise you above all witchcraft and witchdom.
atakuinua juu ya uchawi wote,
He will raise you above all the fears that you have been having.
atakuinua juu ya hofu zote ambazo zimekuwa,
He will raise you above everything that you have been fearing.
atakuinua juu ya kila kitu
You are never going to prosper.
Hao maadui ambao wamekuwa wakifanya kazi hawatafanikiwa, watafungwa na Mungu jinsi amenena, watabadilika
Are going to be crushed by God as He said. They will turn into thorns. And God will wage war against them and burn them and smash them.
na Mungu ataweka vita juu na wachome na wavunje vunje,
Because you are no longer a small person you used to be.
kwa sababu wewe si mtu mdogo ambaye ulikuwa, wewe ni mtu mkubwa.
You are a big person. Now start behaving like one and start doing things like one.
Sasa enenda kwa jinsi ulivyo na anza kufanya vitu jinsi ulivyo
Like one.
kama mmoja.
Yes. Because if you continue being the way you are, you will not do things in a different way.
Iwapo utaendelea kuwa jinsi ulivyo, utafanya vitu kwa njia tofauti.
Do something like one.
Fanya kitu kama mmoja, kwa sababu wewe si yule mtu ambaye alikuwa.
Because you are no longer that man that used to be. You have changed.
Umebadilika, majina yako yamebadilika, hali yako imebadilika, ufanisi wako umebadilika.
Your names have changed. Your status have changed. Your professions have changed. Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen. God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
While we are worshiping, while we are intercessing, speak to your God.
Wakati tunaabudu, wakati tunasali, nena na Mungu wako,
Tell him, Father, I've reached the end of the year.
mwambie Baba, nimefika mwisho wa mwaka, shukuru kwa kile ambacho amekutendea, kwa sababu kuna vitu ambavyo taja moja kwa moja.
Thank him of what he has done to you. Because there are some things that he has done to you. Mention them one by one. Then tell him, Father, here I am.
Na mwambie Baba, niko hapa, nina vitu.
I need this and that. Tell him things that you want.
Mwambie vitu unavyotaka, mwambie vitu unavyotaka uwe mwaka 2024.
Tell him how you want to be in 2024. Tell him how you want your family to be.
Mwambie jinsi unataka familia yako iwe, mwambie jinsi unataka elimu yako iwe, mwambie jinsi unavyotaka kazi yako iwe, mwambie jinsi unataka vitu vyako vienende.
Tell him how you want your education to be. Tell him how you want your employment to be. Tell him how you want your things to go. Assign him.
Mpatie kazi, mpatie jukumu, na mwambie Baba, ulisema niamrisheni mimi nami nitatenda.
Assign him. And tell him, Father, you say, command ye me, then I will do it. Just do it, my Lord.
Tenda Bwana, nimejinyenyekeza kwako, niko tayari kukutii,
I am ready to obey you. I am ready to obey you. I'm ready to obey everything that I've been refusing.
niko tayari kutii kila kitu ambacho ni wewe ambaye unanipatia nguvu, ni wewe ambaye unanielekeza.
It's you who gives me the strength. It's you who leads me. I'm ready, Jehovah God.
Niko tayari Jehova,
Influence me with the power of the Holy Ghost so that I can do the right thing at once.
niathiri na nguvu za Roho Mtakatifu ili nikatende nipasavyo mara kwa mara moja.
For once, let me be a righteous person.
Wacha niwe mtu
Let me be a clever son and daughter.
wacha niwe mwana mwerevu, wacha niwe na hekima.
Let me have wisdom. Father, let me also conquer the great ones.
Baba, wacha ninene maneno makuu, wacha nishinde dunia, wacha pia nami niwe wa kwanza.
Let me conquer the great ones. Let me also be number one. Father, do it. Because you are able.
Baba tenda, kwa sababu unaweza.
Father, do it.
Baba tenda, kwa sababu unaweza.
Because you are able. Let nobody go out.
Wacha mtu yeyote asirudi.
I want the people to come in.
Nataka watu wote waingie ndani, kila mtu aingie ndani.
Everybody should come in. We want to pray.
Tunataka kuomba, ingieni ndani kila mmoja.
Come in, come in. You who are outside.
Wewe ambaye uko nje,
Let's worship.
wacha tuabudu.
Ponya Masia. Wewe ni Mungu. Samehe Bwana. Samehe Baba. Ukawafungue watu wako katika minyororo na kamba za gereza za shetani. Vunja kila madhabahu. Vunja kila nyosi. Vunja kila madhabahu. Vunja kila Jehova. Watu wako wawekwe huru. Wawekwe huru Baba. Kanisa liwekwe huru. Wandugu wawekwe huru. Kazi zao ziwekwe huru. Biashara vyao viwekwe huru. Mioyo yao iwekwe huru. Roho zao ziwekwe huru. Wake zao wawekwe huru. Waume zao wawekwe huru. Watoto wao wawekwe huru. Elimu yao iwekwe huru. Uchawi ukufe. Uchawi ufe. Uchawi ufe. Mashetani yaondoke. Mashetani yaondoke. Mashetani yateketee. Mapepo yateketee. Laana iteketee. Uchawi uteketee. Kazi za shetani zivunjike. Mapepo yavunjike. Kazi za shetani zivunjike. Katika jina la Yesu. Oh. Tukushukuru Baba. Na tunakutukuza. Maana wewe ni Mungu wa pekee. Mungu uishiye milele. Wewe uliyeumba mbingu na nchi. Tunakiri Baba kwa vinywa vyetu kwamba sisi tumebadilisha majina yetu. Tutaitwa Israeli, tutaitwa wabarikiwa, tutaitwa wainuliwa Bwana, tutaitwa wenye akili, tutaitwa wenye hekima, tutaitwa wenye maarifa. Tunakiri na kukubali kwamba You are a wonderful God.
Wewe ni Mungu wa ajabu.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu
we come before you, Messiah God.
tunakuja mbele zako Mesia,
You who took care of us, O Jehovah, from January up to December, from the first Sunday up to the last Sunday.
wewe ambaye umetulinda Jehova kuanzia Januari hadi Disemba, kuanzia Jumapili ya kwanza hadi Jumapili ya mwisho.
Today is the 31st of December
Leo ni tarehe 31 ya Disemba mwaka 2023.
of 2023. We beseech you in the name of Jesus that Father, you remember us.
Tunakusihi katika jina la Yesu ya kwamba Baba utukumbuke.
Lord, remember what we have done to you, the confessions that we have confessed, the repentance that we have repented.
Baba, kumbuka kile ambacho tumekutendea, maungamo ambayo tumeungama, toba ambayo tumetubu.
Remember us, O Jehovah God.
Tukumbuke Jehova, ingia ndani ya maisha yetu, ingia ndani ya familia zetu, ingia ndani ya biashara zetu, ingia ndani ya kazi zetu, ingia ndani ya makanisa yetu.
Come into our lives. Come into our families. Come into our businesses. Come into our employments. Come into our churches. Come down in abundance of the power of the Holy Ghost.
Shuka chini kwa wingi wa Roho Mtakatifu, tutakase Jehova, tutakase na damu ya mwanao.
Cleanse us, O Jehovah God. Cleanse us with the blood of your Son. Let us be a new people.
Wacha tuwe watu wapya,
A new people with a new rubber stamp.
watu wapya walio na muhuri mpya, watu wapya na Roho Mtakatifu mpya, watu wapya na maisha yao milele mapya.
A new people with a new Holy Spirit. A new people with a new endeavor. Let's start new businesses, new employment, new marriages.
Wacha tukuache biashara mpya, kazi mpya, ndoa mpya.
Thank you for renewing us, renewing our thinking, renewing our thoughts.
Asante kwa kutuisha, kwa kuishia mawazo wetu, kwa kuwaisha mawazo yetu.
Let's think new.
Wacha tuwaze upya, wacha tuone kanisa mpya, wacha tuone wahubiri wapya, wacha tuone askofu mpya, injili mpya, injili mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Let's have a new church. Let's have new preachers, new bishop, new gospel, new gospel. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, we announce a new day of IPC.
Tunatangaza siku mpya ya IPC, tunatangaza siku mpya ya washirika, tunatangaza siku mpya ya kwa biashara zetu, kwa kazi zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
We announce a new day of the congregants. We announce a new day to our businesses, to our employments. In Jesus' name, in Jesus' name, we announce new wives, new husbands, new children.
Tunatangaza wake wapya, waume wapya, watoto wapya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name, in Jesus' name, we announce new partners, new partners, new partners, new partners, people we shall partner with.
Tunatangaza washikanishi wapya, washikanishi wapya, washiriki wapya, watu ambao tutahusiana nao,
People will assist us.
watu ambao watatusaidia, watu ambao watatuambia kweli, watu ambao watatuelekeza kwa ufanisi,
People will tell us the truth. People will lead us into prosperity. People will lead us into our new names.
watu ambao watatuelekeza kwa majina yetu mapya, watu kwa tunaenda kupigana mieleka nao, tunaenda kupigana mieleka nao.
We are going to wrestle. We are going to wrestle with them. We are going to wrestle with them. Those who are challenges in our lives.
Wale ambao wana
Those who are going to be challenges in our lives.
watu ambao wanaenda kwa changamoto katika maisha yetu, tupe hekima, tupe maarifa, tupe tie nguvu ya kupigana mieleka nao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Give us wisdom. Give us knowledge. Give us strength to wrestle with them. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Receive your change. Receive your change.
Pokea mabadiliko yako, pokea upya wako, pokea nguvu zako, pokea mamlaka yako, pokea nguvu, pokea maarifa yako, pokea hekima yako, pokea nguvu zako ya kushinda, ya kushinda katika jina la Yesu, ya kushinda, ya kushinda katika jina la Yesu.
Receive your newness. Receive your power. Receive your authority. Receive your power. Receive your knowledge. Receive your wisdom. Receive your power. Overcome, overcome, overcome. In Jesus' name. Overcome, overcome, overcome. In Jesus' name. Let's tell our Father thank you.
Wacha tuinue mikono tumwambie Baba asante.
Let's tell our Father thank you.
Inua tu mikono na Baba, Baba mwambie asante.
Raise up your hands and tell your Father thank you.
Baba, tu ni asante kwa mengi ambayo umetendea.
Raise up your hands and tell your Father thank you.
Asante Baba kwa ajili ya uzima Jehova.
Raise up your hands and tell your Father thank you.
Asante kwa ajili ya amani yako Jehova.
Tell your Father thank you.
Asante Baba kwa ajili ya uzima wa maelfu wako.
Holy Father, you are wonderful.
Baba, ni asante kwa ajili ya kupata mwaka mpya Jehova.
We bless you, Lord Jesus.
Asante Mungu wangu kwa kunilinda Jehova.
Thank you for the glory.
Asante kwa kuonekana zangu Jehova.
Thank you for the glory, O Jehovah God. Thank you for changing us, for making us beautiful unto you.
Asante kwa ajili ya amani yako Jehova.
Oh Lord, thank you, Jehovah God.
Asante Baba kwa mwaka mpya. Asante kwa ajili ya mwaka mpya Jehova.
Thank you, Father Almighty. Thank you, Messiah God.
Asante Baba kwa Baba.
We bless you.
Asante kwa mengi ambayo umenitendea.
We honor you. We glorify your name.
Asante kwa kubadilisha jina langu Jehova.
We adore and worship you.
Asante Baba kwa kubadilisha kanisa langu.
Thank you, Father. Thank you, Lord, for fulfilling all your promises, for fulfilling all your promises, for fulfilling all our requests.
Asante kwa kunipatia upya Jehova. Asante kwa kunitia tena tena Jehova. Asante Baba kwa ujumbe wako maishani mwangu.
In Jesus' name. Thank you, Father.
Baba ni asante Jehova.
Thank you, Lord. In Jesus' name.
Asante kwa wema wako Jehova.
Thank you, Father. Thank you, Lord.
Asante Mungu wangu.
Thank you for raising us above all the standards.
Asante Jehova.
Thank you for opening our internal ears.
Baba, asante Jehova. Baba, asante kwa wema wako Jehova.
Thank you for opening our internal eyes. Thank you for making us see your treasure.
Asante Baba kwa mwaka mpya.
Mieleka, hadi upigane mieleka, hadi upigane mieleka.
Until you wrestle. Until you wrestle. Identify something and wrestle with it.
Tambua kitu na upigane nacho.
Be persistent. Be persistent.
Kusisitiza, sisitiza, kuwa wa kusisitiza, kuwa wa kuvumilia.
Be constant. Be persevering. Continue wrestling.
Endelea kupigana, endelea kupigana.
Continue wrestling. Something will come out.
Kitu kitachipuka, kitu kitajionyesha, mabadiliko yatakuja.
Something will manifest. Changes will come. Oh, thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Baba, tunakubariki na tunakuheshimu ya kwamba unatufanya kwamba udhaifu hauko ndani yetu tena, kwamba uvivu hauko ndani yetu tena.
Thank you, Father. We bless you, we honor you. That lukewarmness is not in us again. That weaknesses are not in us again. That laziness is not in us again. We are going to fight.
Tunaenda kupigana, tunaenda kupigana mieleka, tunaenda kupigana, tunaenda kupigana Jehova.
We are going to wrestle the way Jacob wrestled. We are going to wrestle, Jehovah God. We beseech you that you influence our souls, influence our wrestling, so that we emerge conquerors.
Tunakusihi ya kwamba uathiri roho zetu, athiri kupigana kwako, ili tuepuke kwa washindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah.